Alexander TV for professional update.
Nilembembe Mbondo ni ngoma yangu mimi, wameikopi kuanzia idea hadi title.
Nilembembe Mbondo.
Nilishindwa kuwalamba copyright. Nafikiri Nyagumani nimfuata Dembox, mwambie mwanangu hii ngoma yenu ikitoka nitaipiga copyright. Na wakinipandisha hasira kwenye video naishusha. Mimi ndo nakwambia video naishusha. Kwa sipoangalia Bernard anaweza kaishusha na ile ngoma yao, kwa sababu hakuna cha ajabu, hata Bernard alimuiba. Niite mubembe mimi, niite mubembe. Nyagumeni ni mtu mwenye anaga idea, kichwa chake kinaga kuwaza, kiwazagi kazi. Wakijichanganya Nyago na Diki, mimi nashusha video kwa sababu nimewasamia kaka 70,000 kasikufi. Nyimbo za Brother Pibo asilimia kubwa zinapigwa kwenye Wanzu. Sasa Brother Pibo ni mtu huwa anafanya nyimbo nyingi, asilimia kubwa ni za mapenzi, nibembeleze mama nibebe. Sasa mimi huwa sifanyi hivyo.
Bane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chumo, kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nipo na Obio Brand Kyzzoboy. Leo nimekuja kupiga naye mastori. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na waje?
Ah, fresh.
Mishe vipi?
Ah, poa kabisa.
Obio Brand.
Mwenyewe.
Show kali.
Mwenyewe.
Ya, leo nakuona Obio huko kwenye muonekano tofauti. Labda imetokana nini?
Ah, bro, unajua tena. Mimi mbona nipo, unajua nipo very free vivi nipo tu.
Vile vile kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Unazingatia muonekano.
Yeah.
Ya kwanza mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu kazi zangu zinaenda fresh. Yeah, japokuwa tu na hasira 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 Wasanii wa mchongo wamenifanyia vitu vya ajabu.
Hasira ya nini tena? Hasira ya nini Obio Brand?
Ya, wasanii wa mchongo sana, wasanii wenu hapa kambini.
Wamefanyeje tena?
Wasanii wa hovyo.
Wamefanyeje sasa? Wasanii wa hovyo. Wamefanyeje?
Ah, tuache tu, tuyaache, lakini tunaweza tukasema tu nitaongea.
Utaongea.
Kwa sababu wenyewe ndo walilianzisha, lazima na mimi nilianzisha. Wasi walikuja hapa wakasema Obio msanii anaimba gospel, anaimba kwaya.
Mwimba kwaya Obio Brand.
Yeah, ila wajui kama mimi hatua ninayoipita mziki naufanya ni wa level, sio kama wao wenyewe wanaufanya. Cha ajabu mmesikia hapa kuna wasanii wakubwa wamefanya kamziki. Watelo hawa wa midomo midomo kuja, hey, Obio anaimba kwaya. Nimeona nimeshindwa kuwapiga copyright kutokana nikaona wameshafanya gharama yao. Wameharibu kao ka studio. Wameamua kujitangaza, nikasema ni walambe copyright au ni waache, nikaamua tu kuacha. Lakini nitawaambia tu kitu kimoja. Ule mnamsema anaimba kwaya, kwa nini huwa mnamkopi kazi zake? Yeah.
Labda ni kazi gani ambayo Obio unasema kwamba kuna wasanii waliuachia lakini kulikuwa uwezekano wa kupiga copyright lakini hakupiga copyright?
Ah, nani kuna huyu nani Nyagumeni huyu. Huyu Ayumba. Huyu Nyagumeni pamoja na brother yake Diki pale.
Na nani? Mr. Antena.
Yeah, zile kazi zao wameona wanikopi. Nilishindwa kuwalamba copyright. Nafikiri Nyagumani nimfuata Dembox, mwambie mwanangu hii ngoma yenu ikitoka nitaipiga copyright. Lakini kwa kuona uchungu wa pesa, kwa sababu mimi huwa naharibu pesa za studio. Nikaamua kuacha tu.
Kuacha.
Nikaamua kuacha kwa sababu ile ngoma ni ngoma yangu bro. Mbembe Mbondo hadi title bro, na ngoma ya kwangu tena nimeipiga mara pili. Ni Lembembe Mbondo. Ni ngoma yangu mimi, wameikopi kuanzia idea hadi title.
Lembembe Mbondo
Hey, wenyewe wakaamua kuichange wakaiweka kama piano fulani. Na huku wako unajitangaza eti collaboration ya mwaka, ngoma ya mwaka bro. Ningewalamba copyright tungelaumiana. Na hawa mashabiki wangeanza Obio ana roho ya kichawi, ana roho ya nini? Hapana. Ona, nimeamua tu kuacha kutokana na nini? Nimeonea huruma. Na kuna wanaojitafuta kupitia ile kazi yao.
Yeah.
Wajulikane kwa wale wabembe. Ya, si tumeshapita pale kuimbia tena mimi mbembe au kusifia ubembe, si tumeshapita pale.
Yeah. Unajua Obio umesema kwamba kazi ile pale wamechukua baadhi ya vipengele vitu ambavyo uliwahi kuimba.
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa upande fulani tumeona title imeendana na kazi yako, baadhi ya kazi zako ambazo uliwahi kutoa Hadi chorus.
Hadi chorus yao. Hadi chorus yao ni nyimbo yangu. Yeah, ai idea. Oni chenye walichokifanya pale. Kwa vile walishakuwa wazoefu kwenye kazi, hakukuwa ugumu wote. Wenyewe walienda pale wakachange beat tu wakaamua kuanza jeza yale masauti. Lakini hakuna Creativity wote waliifanya na hakuna usumbufu wote waliifanya. Tofauti tu na wenyewe walienda tu studio na wakafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Ya, labda ulituambia hapo uliongea na Nyagomeni kuhusiana na hiyo kazi ya kwamba akitoa utaipiga copyright.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa sababu ni kazi ambayo ukiangalia inaendana na kazi ambazo ulizifanya na kulikuwa uwezekano wa kupiga copyright.
Yeah. Yeah.
Labda ilikuwa vipi mpaka ukaamua kuacha kuipiga copyright ile kazi?
Nionea huruma. Wewe ndio karibu hapo kasabini kako kinyunginulia watu zako kabuchungu, umeshaenda kurekodi nyimbo ya kuiba. Nikaona nione huruma tu nisiwapige copyright.
Labda baada ya wewe kumwambia hivyo alikujibu nini?
Nani?
Yeye Nyagomeni.
Nani?
Baada ya kumwambia kwamba nitapiga hiyo kazi mkitoa mimi nitapiga copyright, alikujibu nini?
Si mkojo. Mkojo alishindwa vya kufanya. Aliona sina ngoma yenye itaniingiza tena sokoni. Yeye mwenyewe ana idea. Kwanza Nyagomeni wewe ni snitch. Kwa bora hata brother Diki. Diki alikuwa mjini hajui kazi za huku zilikuwaje, ila Nyagomeni anajua. Yeye Nyagomeni alikuwa anajua anaenda studio, kalipo hela yake kala, anamuenjoy mwenzake tu. Kumbe Nyagomeni anajua hii ngoma tayari ishe kutoka hapa kambini ikatrend. Kumbe Nyagomeni snitch, Nyagomeni kamuenjoy. Nyagomeni alikuwa subiri ile ngoma ikishuka Diki abaki ameboma na kazi yake. Lakini yeye ndo kalipwa, lakini mimi nikaona hapana, nikafanya ile nini? Nikafanya wema, ndio maana ile ngoma sikuishusha. Lakini ningekuwa mwingine ningeishusha bro.
Ungeweka chini.
Ah, ningeweka chini.
Au kuwasiliana na Dikrili?
Amna, huwa mimi sinaga mambo ya kuwasiliana na wasanii ovyo ovyo sana. Huwa ni mtu mwenye nakuwa nikikuwa nawasiliana na msanii labda kwa topic fulani.
Kwa topic fulani.
Yeah, sio kwenye mambo ya kumweka mtu pressure. Ule ningemweka pressure sasa. Yeah.
Ya, labda kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia Obio kwamba unaimba mziki wa gospel.
Yeah.
Ya, unaimba kwaya. Kwanza sio gospel ni kwaya.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda ulivyopata taarifa hizo au ulivyosikia watu wanakuzungumzia kwamba Obio anaimba kwaya. Wewe kama wewe ulilichukuliaje hilo swala?
Niliona Brother P-Boy kama alikuwa ameelewa, sielewi. Naye kaja pale mboxi kaongea mengi, huyu anaimba kwaya, huyu kafai. Bro, muziki unahitaji ubunifu sana. Mpaka Obio kuwa hapa inahitajika ni creativity zangu na juhudi zangu.
Ndiyo.
Yeah. Sasa hivi ukitaja top 5 au 3 au 2 Kempo huwezi ukaniacha.
Obio Brand.
Au moja bora nipo ndani.
Moja bora Obio yupo.
Sasa utanificha. Ujue ni juhudi zangu na creativity.
Ndio.
Hiyo gospel unavisema ndio inanifanya Obio niwe hapa. Unaona? Sasa unapoenda kwenye interview unakuwa unaizungumzia Obio anafanya gospel au anafanya gospel. Huyo hajui mziki. Unaona? Huyo hajui mziki. Unaona?
Yeah.
Haje nimfundishe mziki. Mziki sio hadi niimbe bolingo ya kupigwa kwenye mawanzuki huko. Nyimbo za Brother Pibo ya asilimia kubwa zinapigwa kwenye wanzuki. Wanzuki on pale wanazipiga sana. Sasa mimi ngoma zangu sitaki zipigwe kwenye wanzuki. Ngoma zangu zinapigwa, zina sehemu yake ya kupigwa. Kila msanii huwa ana nafasi yake ya kwenye sanaa.
Au hiyo ndo sababu inapelekea wanasema naimba gospel.
Sasa wanataka mimi ngoma yangu ipigwe kwenye wanzuki. Wewe unapigwa na watu wenye mind, mtu mwenye kujielewa.
Umerelax.
Amerelax. Akisikia msumari anasema Sio kuwa nasikia kazi tu from nowhere, no, oh no, huwa vile sinaga.
Unasikiliza kazi. Kazi.
Nimewafuata na Nyagomeni walikuja hapa wakawa wanaongea, hey, imba kwaya, hey, hey, nini, nikawasikiliza. Ila tu mimi niwaambie kitu kimoja, huwa sifanyi kwaya. Huwa nafanya kitu kiko tofauti na nyinyi. Sasa huwa nyinyi mnataka nifanye kama nyinyi. Sasa hivyo vitu viko difference.
Viko different.
Nyagomeni ni mtu mwenye anaga idea, kichwa chake kinaga kuwaza, kiwazagi kazi. Chenyewe kinawaza kifanye kazi tu za kurukaruka. Sasa mimi huwa nafanya kitu kenye mtu akisikia anasema huyu amefanya kazi.
Amefanya kazi.
Sasa Brother Pibo ni mtu huwa anafanya nyimbo nyingi, asilimia kubwa ni za mapenzi. Nibembeleze mama nibebe. Sasa mimi huwa sifanyi hivyo.
Ambembeleze mama mbebe.
Mimi sifanyi hivyo. Mimi nafanya vitu vyenye mtu akisikia, hawe mlokole, hawe ni mpiga nyeto, atapenda tu.
Anakubali kazi.
Ataelewa tu brother.
Yeah.
Yeah.
Na tulifanikiwa kupiga story na Nyagomeni, akawa amesema kwamba kwa uimbaji wa Obio bado sana.
Yeah.
Pengine anaweza akakuchukua na ukawa msanii mzuri endapo yeye akikusimamia na akiwa anakufundisha namna ya kupita na zile chorus na melody, au sio?
Yeah.
Ya, labda ulivyosikia hivyo Obio Brand, wewe ulichukuliaje hili swala?
Oni tokea alivyoanzaga muziki na mpaka akapata jina. Tatizo wale walianza muziki kipindi kizuri. Unaona? Wale walianza muziki hapa kwa wasanii, kwa magenerator wa kazi. Walikuwa wafanya tule tumuziki toto wa mashimbola tu wa mabendi tule. Wanakusanya, wanafanya kamuziki, wanafanya kamuziki. Hakika kipindi hichi hapa kitu. Oni mwaka huu. Unizidi kwa kazi nzuri.
Au nizidi kwa video nzuri au nizidi kwa nyimbo nzuri. Mwaka jana ni hivyo hivyo. Kilichokutetea ni tule twako tu vibe ukafungua kale ka EP tu, lakini you know be nice song bro. Hauna nyimbo nzuri.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na Obio tuzungumzie pia kuhusiana na Perfect Boy. P-Boy Striker pia alikuzungumzia. Au sio?
Ah, bra.
Na alisema hivyo hivyo kwamba Obio uimbaji wake gospel sana, aje nimfundishe kazi. Aje nimfundishe namna ya kuimba kwa sababu uimbaji wake ni gospel tosha.
Nine.
P-Boy Striker.
Mimi nisikudanganyi, mimi sikuwahi kufundishwa mziki na mtu yoyote. This is my talent, ni kitu kipo kwenye damu tu. Yeah. Sijawahi kuikaa shuleni nikawa nafundishwa mtu wowote au akanifundisha mziki, hakuna. Na sikutoka kwa msanii wote hapa kambini. Na hakuna msanii wote niliwahi kuikaa naye na akawa ananiambia mziki hivi, hapana. Sasa hivyo ni vitu vitakuwa vigumu kwao kunielewa.
Au sio?
Ingekuwa nimetoka kwa mtu fulani, ningekuwa na ule uimbaji wa ule mtu fulani. Yeah, mimi ni mtu nipo difference sana. Na lazima wao wanaongea hivyo. Na wake wakiendelea hivyo, watu wana mwamba anapaa hivi.
Yeah. Obio Brand.
Nilipotoka na napoelekea huwa sifanyi mziki wa makundi. Mimi nipo peke yangu. I am lola, niko peke yangu, nafanya mziki wa mimi peke yangu. Nyie endeleeni kuzungumza nini na nini, lakini mjue Obio alipotoka na napoelekea, mjue ni Myoshi ndio mtakayoiona huko.
Ndio. Obio Brand.
Yeah.
Yeah, labda na kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao wanamzungumzia Obio kwamba uimbaji wake ni gospel?
So wale watu wawili. One, so wale, ni wale watu wawili. Wale watu wawili mimi nitawaambia kitu kimoja, eh? Obio siwezi kuwa kama nyinyi. Obio nitabaki kuwa kama Obio na nyinyi mtabaki kuwa kama nyinyi. Hatuwezi tukaforce nafasi. Hey, sasa kama mnataka mimi nifanye kama nyinyi na nyinyi mnatakiwa muwe kama mimi, mje kufanya mziki wa mtu peke yake kama hivi, mtu peke yake Obio, muone ugumu tunaupitia.
Uko peke yako.
Kwa sababu mimi sibebu na msanii, mnaongea collab, ambaye mbona collab? Mimi ni bebu na collab, what the fuck? Wewe nikikwambia sasa wewe unabeba na wasanii wako. Hauna kazi nzuri.
Naye atasemaje?
Ni hata semaje? Unaona, uje ukitaka waniwe kama wao na wenyewe waje kuwa kama nyinyi.
Yeah. Yes.
Ndio wataelewa bei. Yeah.
Yeah, na tuzungumzie pia kuhusiana na issue ya kwake Dick Real. Dick amesema baada ya kutoa kazi hapa yeye na Nyagomen. Yeah, amesema kwamba kazi hapa lazima itachukua best collaboration for the year. Labda kwa Obio hii iko vipi?
Aache miayusho, bado anajitafuta kwa bembe. Na ndio maana na mimi niliacha hiyo kumboost kupiga copyright. Bado anataka wabembe wamsikie tena. Alichoimba, lakini ndio maana sikutaka kuishusha. Ningeshusha angelia. Na ile haiwezi kuwa best collaboration. Kwa ipi? Kuna mantiki ipi uliongelea?
Anakuambia ni kazi ambayo ni lazima, lazima iwe best collaboration.
Hata mimi ya kwangu niliandika ya vile, lakini sio uchafu kama ule waliofanya mle.
Kwa hiyo ndani yake mle mna uchafu mwingi.
Ni kelele nyingi bro. Yeah, hata mimi nilifanya ile walikopi ni nzuri kuliko hata ile, nina idea ninaelimisha. Ache hivyo, yeye bado anajitafuta. Ache hivyo, huwezi kusema best collaboration. Watu tumefanya kazi kubwa hapa. Ache. Tumefanya kazi kubwa mpaka tuongee hivi. Tumepoa hivi, tumetulia, tunaangalia mpira unaenda wapi. Yeah.
Ndio. Yeah, labda una kipi ambacho unaweza kumwambia sasa kuhusiana na kauli yake kusema kwamba itakuwa best collaboration. Yaani unamwambia nini kama vile kumshauri Brother Dick Real?
Ni best collaboration kwa sababu kwa copyright bora ya mwaka. Yeah.
Iwe.
Ni copyright bora ya mwaka. Copy na kupaste. Na wakinipandisha hasira kwenye video naishusha. Mimi ndo nakwambia, video naishusha. Wakiachia tu naishusha ndo wanalilia sasa gharama zao.
Kwa hiyo wasijichanganye kumzungumzia Obio vibaya.
Wasijichanganye. Mimi ndo nakwambia wakijichanganya Nyago na Diki, mimi nashusha video kwa sababu nimewasamea kaka 70,000 kasikufi. Wache mdomo mdomo, naishusha na gharama yao na wanabaki wanalia. Ndio tutaonana sasa wabaya.
Obio Brand.
Hey, Obio anajikuta sana. No. Ndio hivyo.
Au sio?
Wache kuongea kama ni kakolabo, wache wafanye kakazi kengine. Kale kakazi kao kaende vile. Kwa sababu tujachema kazi. Tunaweza tukaachia tukavuruga hiyo kazi yenu mtaani siku inaonekana. Mna force ma challenge. Ngoma iende haikubaliki. Yeah.
Kazi yani.
Yeah.
Mbona kazi inatembea sasa hivi?
Natembea wapi?
One day K4 point ngapi?
Nini?
K za Nyago zinaendagaje?
Juzi.
One day K10, siku 10, K11. Sasa ina maana zile K10 zilikuja wapi?
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Acha. Kwani kuna watu, kuna vitu sio kuforce. Huwa nikiangalia na chikaga tu. Yeah.
Unataka kumaanisha kuna boosting pale shatembea au vipi?
Ah, sijasema.
Ah, kwa sababu nakumbuka before leo kusema hivi hivi.
Na ah.
Before leo kusema hivi hivi ya kwamba sijui Nyago Man kazi zake unakutana zinatembea kwa haraka afu baadaye inakuwa slow. Kwa hiyo ile pale inamaanisha kwamba ni boosting.
Ah, sijasema liboost. Imewa, wewe uache tu.
Tuache.
Yeah.
Yeah, na pia tuzungumzie kuhusiana na kazi ya Obio.
Yeah.
Ya, tunaona ilikuwa ni juzi drop kazi yako inakwenda kwa jina la Tamtamu.
Yeah.
Ni kazi ambayo before iliwahi kuitoa before audio, sasa hivi ndio ilitoa video.
Yeah.
Mpaka mapokezi yake sasa hivi umeonaje?
Ah, ile ni kazi nilishoot 2022. Ya 2020, sasa hivi na miaka miwili ndani. Ya, ila sasa unajua ubi wa sasa hivi ni mroho wa hela ya YouTube. Huwa nikijisikia naachia tu, ila without any problem, sikuipromote, sikuifanya, kaiacha tu hivyo.
Kwa nini uliamua kuipost bila kuipromote? Yaani ukaachia tu.
Ah,
Mara ghafla tunashangaa tu notifications zinaingia.
ule ndo ukubwa. Ule ndo ukubwa bro.
Yeah.
Yeah. Ule ndo ukubwa. Ile unaona jinsi unavyoachia kazi na unakuta inapokelewa kama vile mpaka ukaifahamu ni ukubwa tosha. Yeah.
Yeah, lakini tunaona uliachia kazi yako katikati ya kazi ambayo uliachia na Afrozaga. Ya, labda ni nini ambacho kilikupelekea uamue kuachia kazi ili hali ya kuwa kuna kazi nyingine ambayo ulikuwa uiachia lakini au kuiachia muda mrefu au utembeaji? Ili hali ya kuwa tushazoea Obio Brand ukiachia kazi unakuwa na tabia kukaa kimya kwa muda. Labda hii hapa ilitokana na nini?
Shida mazoea na menyewe yanaponza. Na kitu kingine, kazi ya Afrozaga niliwaambia ile ni video bora ya mwaka. Yeah.
Lakini kuna
Kuna nyimbo ya mwaka, video bora ya mwaka, best collaboration ya mwaka.
Zote zinakwenda kwa nani?
Ni hizo ni tuzo zangu zote. Ukibisha na msanii bora wa mwaka. Ukibisha njoo tuweke kazi mezani. Tuweke kazi mezani. Ukibisha tuweke kazi mezani.
Ndio, Obio Brand.
Mimi nakwambia
Tukutane kwenye tuzo.
tukishindana tuingie kwenye ma platform uingizaji wa mwaka.
Mapato.
Kuanzia mapato, nyimbo zilizoenda, nyimbo nzuri za mwaka ni za kwangu. Ukibisha tuweke kazi, ukibisha tuweke kazi mezani.
Video bora.
Diki anataka kuja kujifungua, kujifunika shuka, watu wamelala mwezi wa 10 huu. Ukiambia best collaboration ya mwaka, watu tumeshaacha hivyo vitu. Sasa hivi tunawaza mwaka kesho.
Anakuja kwa ajili kazi watu waishajifunika shuka.
Watu tumeshagongesha manyimbo mengine yashakuwa kwenye mara 200 viewers. Wewe unategemea 400,000. Tulia, acha mdomo.
Obio Brand.
Yeah, ndio hivyo.
Ndio.
Hii ndio game sasa hii.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka kwa kauli yako fulani uliitumia kusema kwamba kazi unakwenda kuachana na Afrozaga tutarajie itakuja kushusha madui.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunaona ufuatiliaji wake umekuwa down sana. Labda hii iko vipi?
So shida kushusha inategemeana na namna za kushusha.
Imetokana na nini?
Yeah. Oni kushusha kazi sio kwa niaba tu ya viewers. Na hiyo ndio inakosti wa manager wengi. Huwa wanajua msanii anapofanya anapopata viewers ndio kuwa msanii mkubwa sana. No. Hii kazi inakuchukua na kuweka katika nafasi gani ya kwenye sanaa. Na kuna kazi unaweza ukaachie haitokuweka kwenye nafasi yoyote, ukapata viewers na lakini jina likwenda, haikukuweka nafasi gani, hata mashabiki wawili hawakukusogelea, ndio hivyo. Yeah. Sasa mimi naweza nikaachia kazi nikajua hii itaniweka kwenye hatua gani. Obi alizoea kushuti mbichi baumu. Sasa leo nimeshuti niko na gari bro. This is life for everything.
Unaendesha gari.
Shabiki anaosha macho leo anaona msanii wake mkubwa kawa kwenye vitu vya vikubwa kama vile.
Unaendesha gari.
Yeah.
Obio Brand. Yeah.
Mwenyewe, yeah.
Labda gharama ya video ile pale gharamika shilingi ngapi? Video ya kati yako pamoja na Afrozaga.
Sasa hivi tuna hela brother. Sasa hivi YouTube zinalipa vizuri.
Ilitumia milioni ngapi? Ilitumia mamilioni.
Amna, tulifika kama kwenye mmoja hivi na kilo 5. Leo je, manauli, kulipa video queen, mazingira, kula, mavazi hivyo hivyo, kama mmoja na kilo 5.
Moja ya kilo 5.
Tusio hela nyingi sana. Ila ukiangalia hivi utafikiri nimefika kama kwenye milioni 5 hivi. Lakini vitu vidogo tu.
Ubunifu mwingi bana.
Na kazi yenyewe inabeba bro. Huwezi kafanya kazi ukakwambia ni kupwiru nini unachia ngoma ni eti ndio video kubwa. Amna. Hey, amna brother, ndio hivyo. Yeah.
Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki zako wanaofuatilia muda huu?
Oh, ya kwambia mashabiki. Yeah. Kizzoboy, I'm ready for now. Kizzoboy featuring Saida Karoli.
Soon nishaambia mashabiki wengi sana, nishawaidia. Now inaweza kawa soon hapa.
Soon.
Nikawatangazia siku yake, mwezi wake. Ya, nafikiri ndo kazi tunafunga nayo. Wewe unalia collab wewe na Nyago. Eti collab ya mwaka. Sio zangu tumepiga hatua huko. Saida Karoli msanii wa Afrika bro, sawa. Msanii bora wa tradition ya Afrika. Msanii bora wa Afrika na Tanzania wa kike wa asili. Ndo Saida. Sasa mimi nafanya naye kazi, wewe unakuja kuniimbia collaboration. Bro, what the fuck? Yeah, unajua ready hapa now. Kyzzoboy featuring Saida Karoli soon hapa. Naweza nika group kazi yangu. Yeah. Nafikiri Saida Karoli ni msanii wa Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Ni msanii mkubwa. Hey, sasa wewe wa kusema ni best collaboration.
Msanii wa kike.
Nyinyi kwa nyinyi mnakula vumbi, mliumwa funza. Zako tunafanya collab za watu wa mbele huko. Endeleeni kufanya hivyo. Sisi tumezaliwa kukuza sanaa ya Kibembe. Hatukuzaliwa ili tuififishe.
Ndio.
Yeah.
Obio Brand.
Ndio hivyo. Na kwanza ningewaambia kwa sipoangalia Bernard anaweza kaishusha na ile ngoma yao, kwa sababu hakuna cha ajabu, hata Bernard alimuiba. Niite Mubembe, mimi niite Mubembe. Vitu vyote ni wale wana kazi za chenye walifanya mle. Hakuna cha ajabu.
Oa, tofauti hata na Obio kuna watu wengine wanaweza kuwapiga copyright.
Nisiudanganye. Hawajasikia wengine.
Wengine hawajasikia.
Copyright hata uchangia idea hivi, mchangia mawazo na copy. Yeah. So hadi beat tu. Yeah.
Okay. Naona tena la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Meza akasema tu nimeshukuru TV yangu pendwa hii kuja kunitembelea leo siku ya leo.
Kipara. Siku hizo hujaweka kipara tena.
Nilikuwa nimetoa kutokana na nini?
Tocha bazee.
Mwanangu nienda kuweka tentire huko mwanangu. Nywele zote nikaona sasa shida ya. Nafikiri nimeshukuru sana TV yangu kuja kunitembelea.
Yeah.
Karibu, mimi nipo.
Obio Brand.
Yeah.
Mwimba gospel.
Mapuzi wale. Yeah.
Yeah, Yeah.
Pamoja sana.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na Obio Brand, David Kyzzo Obio, au sio? Leo nilikwenda kupiga naye mastori mengi sana kwenye screen za Alexander TV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Alexander TV atupoi, atuboi. Bende kamera niko na International Boy, mimi director Picha, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.